Wa Dada Wadogo Media ambao tunawaletea vipindi mbalimbali vinavyohusu jamii. Leo tunafurahi kwamba tuna wageni mbalimbali ambao wametutembelea. Tutakuwa nao katika kipindi hiki. Tumefurahi sana kuwa nao ili pia tuweze kupata maoni yao, mawazo yao na matamanio yao katika maisha. Mimi kama mnavyonifahamu naitwa Sister Cecilia Boniface wa shirika la Dada Wadogo wa Mtakatifu Francisco wa Asizi, Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Jackson Gervas Daudi, by professional au taaluma yangu ni driver, pia ni fundi mechanics level ya grade 1, nimechukua elimu ya ufundi VETA.
Jina naitwa Erasto Benedict Changula, ni dereva fani yangu, nimesoma NIT hapo, nimechukua cheti cha PSV cha udereva.
Kwa majina naitwa Emmanuel Moses Makau, ni dereva, nimesoma chuo cha VETA Chang'ombe, Dar es Salaam.
Jina naitwa Emmanuel Tadeo Mtae, ni dereva wa Welcome Home School. Nimesoma chuo cha Chang'ombe IT. Asante.
Ninaitwa Eliud Hassan Mbaga na mimi ni dereva pia, maisha yangu naendesha kwa njia ya udereva. Nashukuru sana.
Asanteni sana wageni wetu, kama mlivyowasikia, kwa bahati nzuri leo tumepata wote ni madereva. Kwa kama mtu una magari yako huko, basi tuna madereva wengi, afu wengine basi Mungu amewajalia pia wana ufundi humo humo. Kwa hiyo kumbe ukimpata dereva kama huyu una bahati, gereji huendi sana. Karibuni sana. Sasa ndugu zangu, kufuatana na kipindi ambacho tunakiendesha katika jamii, ningependa kupata maoni yenu. Kwa mfano, Emmanuel Mtai, leo hii anatokea mfadhili ambaye anasema pamoja na udereva wako, lakini kuna kiwanda kikubwa sana kinachoshughulika na swala la uchakataji wa katani. Tunahitaji madereva wengi ambao wanaweza kutusaidia kusafirisha mizigo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini kiwanda hiki kipo Dubai na wanahitajika madereva wengi. Niambie katika maoni yako, ofa ni nzuri, ofa ni nzuri, unapewa pesa ambayo wewe mwenyewe utaona kwamba itaweza kukufaa katika maisha, lakini pia unapata fursa ya kupanua kujiendeleza na nini. Je, utakuwa tayari kupokea hiyo ofa au unasema hapana, nimeridhika na maisha yangu hapa hapa?
Ofa, tunajua wenyewe maisha yetu ya kila siku, tunaangalia na vipato tunavyopokea. Tunaangalia na vipato tunavyopokea, unapoona mahali panaridhisha zaidi, wewe mwenyewe inakuwa ni chaguo lako na moyoni mwako kwamba bwana, utakuwa tayari kwenda kufanya au la. Ila kwa upande wangu mimi nasema nitakuwa tayari kwenda kufanya kutokana na kipato kile ambacho nitachokuwa nimepokea.
Asante sana ndugu Emmanuel, labda tumsikilize ndugu Eliudi.
Muktadha huo kwa kazi za kwetu sisi madereva zimekuwa ni changamoto sana, hata kupata hizo nafasi kama hizo inakuwa ni bahati. Kama ikitokea kwa upande wangu mimi niko tayari kwenda kufanya, kwa sababu lengo kubwa ni kujikwamua na katika haya maisha kwa kutumia njia hii ya udereva. Ndugu mtangazaji.
Asante sana Emmanuel.
Mi sitokuwa mbali sana kama wenzangu walivyoweza kuongea. Hata mimi naweza nikasema kitu kimoja, ni kwamba sisi wote tunafanya hizi kazi ili kupata vipato vya kuweza kujiendeleza, kujikamua na maisha yetu. Kwa hiyo nitaangalia kama kitakuwa kina maslahi mazuri kwangu, nitaweza kwenda na nikafanya.
Labda kwa mfano nikikuuliza maslahi gani ambayo unadhani yangeweza kukuconvince wewe kwenda kiasi, yani useme tu kabisa wazi kwamba mimi nikilipwa kiasi fulani.
Pesa naona itakuwa sio vizuri kuitaja, ila Nitaangalia kwamba ninachopokea huku ni kipi na ofa yao kubwa.
Labda mimi nakuahidia kabisa utakuwa unapata $500. $100 ni sawa na 200,000.
Yeah.
Kwa hiyo $500 inakuwa angalau utakuwa tayari.
At least angalau, yeah, nitakuwa niko tayari.
Asante.
Asante, nashukuru ndugu mtangazaji kwa swali hili. Inawezekana nikawa nipo sawa na wajumbe wenzangu waliokwisha kutangulia kujibu au nikawa kinyume na wao. Mimi na ninachokiamini katika maisha na nimeshawahi kupata experience ya baadhi ya watu ambao wanapokea salary kubwa na yupo mtu anayepokea salary ndogo sana, na anayepokea salary ndogo akafanya maendeleo makubwa kuliko yule anayepokea salary kubwa. Ila maslahi ya mshahara inaweza ikawa ukatangaziwa dau zuri, lakini usiweze kuwa na mafanikio ya lile dau ambalo umetangaziwa. Lakini unaweza ukapokea dau dogo, lakini pia ukawa na manufaa au faida kubwa ya kile ambacho unakipokea. Mimi katika kipengele cha salary au mshahara, huwa mara nyingi hela inahitaji heshima na kuitunza. Unaweza mimi nikawa napokea 200,000, let's say nafanya kazi Wekamumu, nikawa napokea 200,000, na mwingine akawa anafanya labda kazi kwenye taasisi nyingine akawa anapokea milioni. Lakini tukija kucompare katika mafanikio, ninaweza nikakuta mimi ninapokea 200,000 nikawa nina mafanikio makubwa. Kwa hiyo tunarudi pale kwenye kuiheshimu hela na namna gani unaitumia au unafanya matumizi kwenye ile hela unaipokea. Of course sisi ni vijana na tunafanya kazi kwa ajili ya kutengeneza maisha, na asilimia kubwa tumekuwa tukitamani kulipwa salary kubwa sana. Yaani ikitokea kampuni inakwambia bwana njoo kwangu, mimi nitakulipa almost milioni 2, na sehemu ambapo upo taasisi A inakulipa let's say 500,000. Unaona kuna tofauti kubwa kutoka 500,000 mpaka milioni 2. Unaona kabisa milioni 2 nitafanya kitu. Na kitu ambacho nime experience, unaweza kuwa unapokea, unafanya sehemu kazi unapokea 500,000, ila kwenye ile 500,000 na matumizi yako pamoja na majukumu ukaona inakidhi. Kwenye akili yako itakachojengeka kwamba ukipewa milioni 2 unaamini kwamba nilikuwa napokea 500,000 na nilikuwa ninaweza kujikwamua majukumu yangu yote. So nikilipwa milioni 2 nitakuwa nina akiba ya milioni 1,500,000. Lakini cha ajabu ukishaanza kulipwa ile milioni 2 na majukumu na mahitaji na yenyewe yataongezeka, utajikuta hata ile milioni 2 na yenyewe inaingia kwenye majukumu. Kwa sijui ni sifa ya hela au ni tabia ya hela kwamba kadri inavyozidi kuongezeka na majukumu ndivyo yanavyoongezeka. So mimi ninaweza nikasema ninaweza nikapokea hiyo ofa, lakini pia nitaangalia vigezo na masharti ya hiyo ofa. Kama ninakuwa nikiwa nikipokea 200,000 sikuweza kuitunza hela na kuifanyia maendeleo, ninaweza nikapokea hata milioni 2 na nisiweze kuitunza. Kwa hiyo nikaendelea kubakia vile vile nilivyo. Kwa hiyo mimi ninaweza nikakubali, ila pia ninaweza nikasema hapana. Kikubwa ni katika namna ya matumizi ya kile kipato tunachokipata. Nashukuru ndugu mtangazaji.
Ya pesa ni tabia ya mtu na yanabaki kati ya mtu na mtu. Wewe cha msingi nikipata hiki kitu sasa, matumizi yanakuwa ni wewe. Unawezaje kujitawala katika matumizi ya pesa yawe mazuri? Yaani maisha yawe mazuri yanategemea na wewe unaweza kujitawala kiasi gani. Na ofa hii si tu kwa sababu nyie mko hapa, yaani maana yake ni kwamba kama una ndugu yako, una rafiki yako, una mwenzako unamjua, una nini, unaweza ukasema tunaorodhesha majina, cha msingi watu 40 wanatakiwa.
Sipo mbali sana na mjumbe aliotoka kuchangia sasa hivi. Hiyo inakuwa mara nyingine ofa zinakuja zinakuwa nzuri na ofa zingine zinakuwa sio nzuri kwenye maisha ya kibinadamu. Fikiria tu kwanza hapa nyumbani hicho ulichopata tu 500,000 labda unashindwa kukikizi na matumizi hapa, wakati vitu vyote viko chini, bei ya chakula nini viko chini. Je, huko kwa wenzetu tunakokwenda tuna maisha yako tofauti na wao. Sisi tunapata kila kitu hapa kiko OG, wao hawapati kitu original kama tunavyopata sisi. Papai linatoka hapa mpaka lifike kule, au nyama inatoka hapa mpaka ifike kule.
Tofauti. Kwa hiyo ofa zingine ni nzuri, ofa zingine sio nzuri. Na tukiangalia maisha ya wenzetu kule, wao wanataka kututumia zaidi sisi, tofauti ya sisi jinsi tunavyofanyishwa kazi hapa. Sisi tuna uhuru na tuna uhuru wa maisha ya kufanya kazi. Lakini mimi sipo kwa mimi ikiniridhisha na maslahi yapo nitaenda, lakini kama hainiridhishi siwezi nikaenda. Asante mtangazaji.
Asante. Sasa ina maana kwamba hata mwanao kwa mfano amemaliza labda shule, hana kazi, yupo tu nyumbani, unaweza ukamwambia wewe kaa tu mpaka utakapopata kazi, huwezi kumruhusu kwenda?
Vitu vingi vya kufanya yeye mimi siwezi nikamruhusu la kiurahisi kwanza, sababu kuna vitu vingi vya kujitafutia maisha.
Mm.
Unaweza ukafunga karanga na ukaweka pale ukauza na ukapata pesa.
Mhm.
Sasa unaweza ukaenda hujui kule unaenda kukoje.
Mhm. Asante sana. Nani ambaye ana ndugu yake ambaye yuko mtaani nadhani angeweza kwenda kupata hiyo ofa? Ndugu, rafiki, watu ambao unawajua, kwa sababu kazi sio tu udereva, kule kuna kazi nyingi sana viwandani, kwenye masupermarket. Wasichana kwa wavulana wanaweza kupata hiyo nafasi. Kama una dada, una mtoto sijui wa mama mdogo, una nani, unaweza kutuambia ili tujue kwako tunapata watatu, labda wanne, labda watano,